Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule nyingi za upili humu nchini. Mpango wa Wizara ya Elimu ya kuhakikisha kila mwanafunzi anaendelea na masomo ukionekana na idadi ya wanafunzi waliofika. Hata hivyo, kwa baadhi ya wakuu wa shule hizo za sekondari ni siku ambayo imeonyesha fika masaibu yatakayowazonga kutokana na idadi ya wanafunzi walioripoti shuleni, taswira ikiwa ni kama maji kuzidi unga. Shule ya upili ya wavulana ya Maranda iliyoko katika kaunti ya Siaya itakuwa ikipokea wanafunzi 635 mwaka huu, idadi hiyo ikiwa juu kuliko wanafunzi 500 iliyopokea mwaka jana.
Our major concern is especially the boarding section, the areas of the dining, where we have not had any expansion, and possibly the classrooms, because we do not have an additional class. We haven't done any construction in the last about 2 years.
La zaidi ni kuwa idadi hiyo ya wanafunzi itahitaji walimu zaidi iwapo ubora wa masomo utazingatiwa.
We have a shortage of staff to a tune of 34 teachers.
Lakini ni shida inayowakumba wenzake hata hapa Nairobi. Shule ya upili ya Alliance itakuwa ikipokea wanafunzi 518 kutoka wanafunzi 480 mwaka jana, hali ambayo kulingana na Charles Odunga, mwalimu katika shule hiyo, itawalazimu kuongeza madarasa na walimu pia.
Because of the numbers, we are forced to have students up to about 60 in a classroom. So you find when we have 9 streams like we are having this year, actually in terms of numbers, we could do with 10, 11 or even 12.
Kulingana na wajibu wa UNESCO, mwalimu mmoja anafaa kuwashughulikia wanafunzi 35 katika darasa moja, lakini vile hali ilivyo kwa sasa, huenda walimu wakalazimika kuwahudumia wanafunzi 60 au zaidi. Kwa sasa walimu 290,000 waliosajiliwa kwenye mtandao wa tume ya kuwaajiri walimu TSC bado wanasalia bila kazi.
After the 11th, we'll be able to look at this data now and support the schools that need support.
Huenda wasimamizi katika baadhi ya shule za upili humu nchini wakalazimika kutumia rasilimali zilizoko kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi atapata elimu bora na sio bora elimu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.